Taarifa na mwenzio.
Mheshimiwa Makongoro Nyerere oye! Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na baada ya hapo miradi inayokuja mingine ya Mama Samia itatukuta mkoa wa Rukwa tuko sawa na mikoa mingine, tutakuwa tunashindana kuanzia mstari mmoja. Lakini waambie jambo moja, mkoa wa Rukwa tunalima. Inapofika saa ya kulima, wananchi wa mkoa wa Rukwa hawahitaji kuambiwa waende shambani. Hongereni sana. Bado kilimo chetu sio kizuri na sio cha kitaalamu. Ardhi ya mkoa wa Rukwa ni nzuri, tunajipanga vizuri, tutakuwa na mashamba darasa, tutafundisha wananchi ili kama analima maharage alime kitaalamu, eka moja impatie maharage mengi sana. Kama analima mahindi alime kitaalamu ili eka moja ya mahindi impatie vizuri sana. Hao wapo njiani, watakuja, tutashirikiana nao. Wananchi mtajitokeza kwa utaratibu tuliopanga, muende mukapate ujuzi zaidi. Pamoja na kwamba nimegundua kilimo chetu bado kipo kwa wingi, lakini hakijafikia kiwango. Halafu uone vyakula vyote mkoa huu tunalima, vyote ambavyo vinatakiwa tuwape hao watoto wasipate utapiamlo. Mtoto tunapomkuza wakati anakuwa na akili yake ndio inakuwa wakati, na ni lazima uende naye vizuri kuanzia anazaliwa mpaka anafika umri wa miaka 8 mpaka 10. Usifanye mzaha, kwa sababu ukifanya mzaha mtoto huyu akipata utapiamlo ubongo wake unadumaa moja kwa moja katika maisha yake. Atakuwa anaweza kuongea, lakini tutakuwa tumemzuia mtoto wa Rukwa kushindana na wenzake wa mikoa mingine na mataifa mengine. Sijui mnanielewa vizuri. Tufanye mchezo tuwaweke watoto kuanzia mwanzo wawe na ubongo ambao unaweza kushindana na wenzao darasani na maeneo mengine. Sawa sawa, ndugu zangu.
Ndio.
Mimi nawashukuru sana, leo tumekuja tumeonana. Leo tumekuwa marafiki.